Sasa hawa watu ni wajeuri kupita kiasi, anachukua mahindi ya mkulima anatutupia ng'ombe. Je, pakitokea matatizo?
Kijana kaenda kupanda na mkewe, na mimi nikaenda sehemu nyingine kukuta tunakuta tunaona tunafuatwa tu na mdogo wake. Naomba kaka kapigwa nusu ya kufa.
Sijavuna hata hindi moja, na bahati mbaya mimi nilikuwa nashinda pale nalinda, nikiondoka wanaleta ng'ombe.
Kama binafsi sisi ni wanawake, wenzetu wanaume hali ni hiyo, wanajitetea mpaka anakosa nguvu. Je, tukiwa sisi wanawake?
Kwa hiyo kubwa, kwanza tunatakiwa tuhakikishe kwamba hali ya amani na utulivu inapatikana wakati hatua nyingine za kisheria zinaenda kuchukuliwa.
Maelekezo yangu OCD, wasake wale wote ambao wamehusika na wale ng'ombe, wale ng'ombe wana wenyewe, wapatikane, wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili tuweze kukomesha hii tabia. La tatu, mkuu wa wilaya, kesho njoo fanya kikao tofauti, kaa na wakulima peke yao na kaa na wafugaji peke yao, tuweke misingi ya makubaliano. Kila mfugaji alipo aandike barua, aseme ana mifugo kiasi gani, na akili kuzingatia sheria za kuhakikisha mifugo yake haingii kwenye mashamba ya watu. Vinginevyo tutakuja kukamata ng'ombe wote na tutawakamata wote. Sisi hatutajali awe mtoto kama huyu, awe mama mzee kama huyu, awe kijana mdogo, awe mtu mzima, tutawakamata.